Fungua macho yako. Fungua na moyo wako. Fungua moyo, nini maana hayo maji ni kitu cha kawaida. Mkuu wa majeshi ya mbinguni ambaye ni wengi kuliko mchanga wa pwani na za mbinguni. Mimi hapa Daktari Wilbard Mupapi, mtume wako katika Kristo, na nimesimama mahali hapo mtakatifu Mungu uliposema ni lango la ufalme mbinguni. Baba mtakatifu mwenye nguvu, Jehova Mungu wa vita, tumetazama kwako Baba tukijua tutapata msaada. Kumbuka Zaburi ya 121 inasema, nainua macho yangu natazama milima, niangalie msaada wangu kutoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyeumba mbingu na nchi. Nami najua kanisa hili Baba, wote wanakutumainia wewe, wanakutegemea wewe na kuamini wewe. Angalia maajabu yaliyotenda maji haya ambayo ni maji ya uzima na damu ya uzima, damu ya thamani kuliko damu zote. Naona yanaua nguvu zote za shetani, yanafufua vilivyokufa, yanatoa vitu kuzimu vilivyoibiwa, vilivyochukuliwa, karama za watu, ajira za watu, promotion za watu, maisha mazuri ya watu. Baba, kwa maji haya mlango uliokuwa umefungwa ufunguliwe, biashara iliyokuwa imekufa Baba ianze kuchipuka kwa jina la Yesu wa Nazareti. Wewe ndio Mungu ujibuye kwa haraka, Mungu wa Eliya ujibuye kwa moto. Kumbuka Eliya alipokuwa akikulilia katika Wafalme wa Kwanza sura ya 18 akasema, wewe u Mungu ugeuzaye mioyo ya wafalme na kukurudia. Ni kwa ishara na maajabu na miujiza yako na nguvu zako Baba, Baba yanatendeka na yanafungua mbingu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Roho ya kuharibu biashara, roho ya kufunga biashara, roho ya kuharibu maendeleo na ikemea kupitia maji yatakapodondoka. Maana Biblia inasema katika kitabu cha Yoshua sura ya kwanza 3 inasema kila mahali mtakapokanyaga nyayo za miguu yenu mnapamiliki. Amina. Na ninasema Baba, kila atakayekunywa maji hayo kwa kulilia wewe, kwa imani aliyo nayo kwako, kwa sababu maji hayo sio kitu, imani aliyo nayo kwako Bwana, maji haya fungua moyo, fungua moyo, fungua moyo, fungua moyo. Unafungua moyo na macho na ukitulia Mungu, fungua macho na kuomba. Baba, karibu. Namwita Bwana Yesu, karibu, karibu. Anaanza kutembea, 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 Yesu anatembea, anatembea, angalia kwa Mungu, angalia nguvu ya Mungu, angalia uwezo wa Mungu, angalia nguvu ya Mungu, anatembea kwa Yesu. Tembea kwenye maji, tembea kwenye maji, tembea kwenye mto wa watu, malaika anapita. Nimesema malaika anatembea. Nimesema ni sponsor. Nimesema ni sponsor. Nimesema ni sponsor. Nimesema ni sponsor. Karibu Baba. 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 Maji ya Roho. Maji ya Yesu. Roho Baba, mkuu wa miale, mkuu wa nyanga, mkuu wa nguvu zote, Bwana wa Bwana anatembea juu sasa hivi. Maji yanabadilishwa, maji yanabadilishwa, maji yanabadilishwa. Anasema siku ya Pentekoste, Matendo ya Mitume sura ya kwanza na ya pili, akisoma sura ya pili, anasema nguvu ya Mungu ilishuka. Haleluya! Nguvu ya Mungu iliposhuka, uwezo wa Mungu alikuwa Mungu ulionekana. Nani kabisa kufanyiwa? Siku siku ile alimpata mtume, waligusa kama daktari. Mtume yule alimpata kwa jina la Yesu, nagusa mashamba, nafungua, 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 nafungua. Watoto mtihani, watoto waliofungwa, sasa. Usimgawie aliyechelewa, usimgawie ambaye hajasali. Ni ya kwako wewe, kwa jina la Yesu, ni ya kwako wewe. Naamsha tena mkono, nasema Jehova, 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 Yahweh, Yahweh, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti. Narudia tena, ee Mungu wa Waebrania, Mfalme wa falme, Bwana wa majeshi ya Israeli, tembea. Asante Yesu. Tembea, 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 tembea Jehova, katika jina la Yesu wa Nazareti. Ardhi iliyolaaniwa naigusa, ardhi iliyolaaniwa naigusa. Barua yako walipoituma sehemu waliweka pembeni, wapulizia maji hayo, hiyo barua inakuwa mwanga. Pokea, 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 pokea. Barua ilipoenda promotion, kukumbushia mshahara, kukumbushia cheo chako ya uhamisho, ya kufoswa, wanao waolewaji, wakitoa mahali wanakimbia, watu wazazi wanakimbia. Hayo maji yanabadilisha maisha ya watu, hayo maji yanabadilisha maisha ya watu, hayo maji yanabadilisha watu, hayo maji yanabadilisha watu. Kwa jina la Yesu. Narudia tena, narudia tena, narudia tena, narudia tena, narudia tena. Jina la Yesu tuliliabudu kama masaia kwa sababu ya dini. Yesu alisema, Yesu aliandika, tunakwenda nyumbani. Mimi nakupatia Yesu ambaye alifufuka, nakupatia jina la Yesu ambaye alikuwa. Nasema kwa jina la Yesu, tabia hayo maji sio ya kwako, ni yale yanatoka ubavuni mwa Yesu na damu iliyochuruzika msalabani. Kwa hiyo amini kwamba watoto wanaozalishwa ovyo kwenye nyumba yako na nakasi hiyo, watoto wanaozaliwa ovyo. Unapo watu wakiwa wanatembea huyu mbele yote mbele, yule anasema na kazi, anasimama. Narudia tena, watoto wanasoma waende mbele. Angalia hiyo alichotapika. Power from above. Nimekwambia haya maji ni special. Angalia kwa skrini uone mtu akitapika. Amsha tunakupa. Baba nakushukuru. Mwenyezi Mungu nakushukuru kwa kuweka neno lako lenye nguvu kinywani mwako. Yeremia sura ya kwanza ukisoma kuanzia 4 mpaka 10, maneno mazuri yako pale. Anasema, tazama nimetia maneno yangu yenye nguvu kinywani mwako. Kuvunja. Ukisoma kitabu cha Yeremia sura ya kwanza kuanzia mstari wa 4. Hebu shusha chupa kidogo upumue. Maana malaika wanasema wamefuata malaika Mikaeli yake. Haleluya. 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 Sasa kama neno linaenda likagusa utumbo, likavunja vunja, likatoa uchafu nje, likagusa swili, ina maana hili ndio linaenda kule ulipoandika barua hujajibiwa. Sina haja unihadisie. Sina haja unihadisie. Anasema walipoona maajabu na ishara za Yesu wakakiri hakika huyu mwana wa Mungu. Hawakusikia neno kwamba Yesu aliwahubiri neno wakacheka wakashangilia, hoja baba. Waliona uwezo wa Mungu. Wakasema hakika this is a son of God. Sasa mimi nasema hivi, hili neno sio langu wala halirudi kinywani mwangu bure. Haya, pokea hiyo neno basi. Amsha maji yako tena. Sema special for me. Ukiona amefanya hivi ndio ni moja, piga mikono. For my family. Kwa mifugo yangu, shamba langu, mazao, kila ninachokigusa, afya yangu, figo itakasike, ini itakasike, utumbo mkubwa na mdogo utakasike, mikosi iondolewe, sumu iondolewe, nuksi iondolewe. Sema, sema, this is the blood of Jesus. Aya, kunywa sasa. Baba, nakushukuru. Jehova, weka chupa yako mdomoni. Tulia, alafu kwa taratibu. Baba nakushukuru. Baba nakushukuru. Baba nakushukuru. Baba nakushukuru.
Baba nakushukuru, Baba nakushukuru, Baba nakushukuru, Jehova nakushukuru, Baba nakushukuru, Baba nakushukuru, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye figo, kwenye ini, kwenye mapafu, kwenye moyo, kwenye mapafu, azma kubwa, azma, azma kutoka nje, uchawi kutoka nje, mikosi kutoka nje, hasira kutoka nje, majini kutoka nje, mizimu kutoka nje, mafarakano kutoka nje. Kunywa, kunywa, kunywa kwa jina la Yesu. You are free in Jesus' name. Mbarikiwe. Haleluya. Bwana Mungu, tukae, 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 tukae tena wakati mwingine. Hapo nimekuangusha mbele ya mke wako. Sasa mtume aniangusha mbele ya mke wangu. Aliyekuangusha ni mimi au Yesu? Eh? Sasa. Na wewe kugusa, na wewe anguka. Yuko wapi? Na Mungu akutetee. Mwana wewe si kutoka Arusha. Mwana anaendelea sasa hivi? Kwa kila jambo unalofanya shuleni, kichwa kifunguke, ufahamu ufunguke kwa jina la Yesu wa Nazareti. Kama shida. Hivyo wahudumu wameenda wapi leo? Nani? Naua hizi dawa. Naua hii dawa iliyochanjwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mtoto kama huyu ameshachanjwa madawa, mtaisha neema. Oho. Ehe. Giza iondoke kuanzia leo. Pokea mwanga. Mwamshe tena. Yako shughuli zako mwanangu, pokea mwanga kwa jina la Yesu wa Nazareti. Mwanangu, Mungu akutendee. In Jesus' name. Sasa kuja Mungu. Rafiki yangu. Hebu chekeshe. Kama una labda baadaye tuonane. Unaona kama hapa. Mfipa ana kama wiki hajaonekana. Nagusa mtu huyu ananuna, Mfipa anasema sasa atajijua. Kumbe anayenuna sio mtu. Umeelewa hapo? Kinachonuna kilicho gani? Anachowafundisha kila siku. Sasa wewe unaona sababu anigusa kataa. Unajua mtume kuna mtu anashika kataa. Sio yeye kataa. Kesho kataa ni hichi. Hicho kanisa sio. Kesho. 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 Kesho kesho. Kiona. Unaona tuna kazi. Sio hiki kinakataa. Yeye ndiye akataa. Kiona. Eti kiona jambo kiangalia sura, kiangalia sura. Hapo anagombana na kimtume, vingine vinatukatalia. Shusha mkono, chapa. Shusha mikono. Haya ndio ile. Hiki anakataa kusimama hicho. Nimekataa kusimama. Eti baba, kwa bwana. Kwa sababu unapata muda wako. Kapeleka huko mbele. Na karibu beba watu, mimi nataka. Sasa kuna nenda na wewe mbele huko. Acha kama baba yako. Umetokea wapi? Ndio. Niangalie. Niangalie. Niangalie mimi. Unanielewa? Kwa hiyo yule wa Biyombe huyu wewe mwangalie, niangalie. Unaona? Macho yanawasha, hataki niangalie. Sasa sio Biyombe. Mwanadamu mama Chamlilo ana aina mbili za damu. Wote hapa. Kuna spirit ambayo itakuwa ni ya giza au ni sasa hii ni spirit inayopambana ndani.
Anaweza control mwili kwa vile anavyotaka, hiyo spirit. Come! Mama unaendelea sasa hivi? Ilishe katika mwili wako. Jina la Yesu wa Nazareti.
Nishapeleka ushahidi, nishatekeleza.
Yes, sema mimi Kaleni, mtume amenituma nimwombee mama yangu. Sema wewe ugonjwa, wewe pepo, wewe jini. Pole. Pole. Mambo yanamwangusha. Haya, mwambie pona. Sema pepo. Haya, amefanya mambo. Sema asante Yesu. Wewe wa Arusha.
Fire the name. Fire! Fire! Fire the name. Moto kila sehemu. Moto kwenye damu. Fire! Fire the name.
Mwamshe mama. Beba, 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 changamsha. Njoo. Kama tazeni. Fire! Asante Yesu. Bye bye. Bye bye. Roho ya kuacha kazi bila hiari. Roho ya kuwa na maamuzi yasiyostahili. Kwa jina la Yesu. Take it. Take it. Take it. Take it. Bye bye, angalia. Unaona aliacha kazi akarusha na mshahara, hana kazi. Hakuwa yeye. Ndio maana aliponipiga simu niko Arusha, sio ninachaka kazi, nishaacha kazi sehemu mbili za serikali, ashaacha tena anaanza kujuta. Nikamwambia mama, wewe panda njoo. Jibu litapatikana. Sasa aliyeacha kazi sio yeye. Unakuta ni wewe uliyemwangalia vipi. Na ana saini anapeleka. Alafu wewe unapanda kacheo. Eh?
Nafungua ufahamu. Mungu akupe ajira, akupe amani.
Asante Yesu. Mwamshe mama yangu. Funguka masikio. Funguka masikio. Jina la Yesu Nazareti. Karudisha tena. Karibu. Roho ya ukiziwi kuanzia leo kama utasai. Baba asante. Bwana Yesu asante. In Jesus name. Unaitwa nani? Eh? Unaitwa nani? Esther nani? Toa sauti bwana. Esther nani?
Baseka.
Simama kule, ita kwa jina.
Esther. Esther.
Makofi kwa Bwana.
Na yeyusha hii kansa iliyotengenezwa. Angalia kansa. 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 Angalia. Angalia kansa. Kansa. Na kuchoma kwa jina la Yesu. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Out. Baba nashukuru. Roho Mtakatifu nakushukuru. Mama mama yangu. Mtu amesali kanisani kwa miaka 40. Hajawahi kuona kitu cha serikali kitu kile hapo ameweka kwa mkutano na hapa hivi. Tunaona kanisa ni maso. Mara kubwa anasali mtu yule anaweka mikono tunaimba tunaenda nyumbani. Mama, pole. Pole kwa kulia. Ya, nili kanisa mama. Usichukie mimi. Ukitaka usimchukie daktari, chukia kwenda kwa daktari. Kwa hiyo mchukie huyu. In Jesus name. Settled. Achia tumbo lake.